Mtazamaji wa KASACO Media, baraza la mitihani lilitoa matokeo ya darasa la pili na darasa la nne, lakini imeonekana kwamba kuna baadhi ya wanafunzi waliandika matusi kwenye mitihani. Tupate maoni kutokea kwa wazazi na walezi wa watoto hao. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Mimi naitwa Truman Katoa. Kufuatana na matokeo ya mtihani ya darasa la 4 ambao kuna watoto nafikiri wameandika matusi badala ya kujibu maswali waandika matusi. Hii inatokana na shule yenyewe. Walimu kwa kweli wanakuwa hawako makini na watoto. Maana watoto mara nyingi watoto wanakuwa wanazurura tu, hawakai darasani. Kwa hiyo anapofika siku ya mtihani hana cha kuandika, maana hajawahi kuzulia. Sasa hilo tatizo kubwa ni la walimu na shule yenyewe. Maana shule inakuwa haizingatii mwenendo wa wanafunzi wao. La shule ilikuwa inazingatia mwenendo wa wanafunzi, hawatoki, hawachezi ovyo. Kwa kweli kusingetokea vitu kama hivyo. Nafikiri shida ni shule yenyewe na walimu wao.
Nini kifanyike hasa sasa?
Wale wasimamizi wanatakiwa strict, hasa ma inspector. Wanatakiwa wawe wanakagua zile shule, wanaangalia mwenendo wa wanafunzi, mwenendo wa walimu wenyewe wanavyofanya kazi, wahakikishe kwamba kila wakati watoto wako darasani. Muda wa darasa wako darasani, muda wa kucheza waende kucheza. Ni hilo tu.
Kwa upande wa wazazi nini kifanyike hasa?
Na wazazi wenyewe wanatakiwa wawe strict, wahakikishe wanacheki vitabu vya watoto wao. Maana mtoto anaenda shule akirudi, wewe unacheka tu na mpango, wala ni wangali kidaftari lake, wala wangali chochote. Kasoma shule hujui, yani kaenda shule hujui, inawezekana anaishia njiani wewe hujui, karudi tu anakuambia nimetoka shule, unakubali tu katoka shule. Sasa vitu kama hiyo ndio tatizo, na wazazi wenyewe nalo ni tatizo kubwa sana kwa wazazi. Wazazi wengi hawako strict wala makini kwa watoto wao, hawaangalii watoto wao. Mradi ameenda shule basi hana habari, kashamaliza.
Kwa kweli mimi kitendo hicho kimeniumiza, na hata kwenye taarifa ya habari nilikuwa sijakisikia kwamba kiko hivyo. Kwa kweli hiyo ni protocol kuanzia kwetu sisi wazazi. Kuna tatizo. Mtoto unamsomesha miaka minne, si mtoto wa darasa la 4 huyo. Kwa maana hiyo protocol imeanzia kwa mzazi. Hilo swala inabidi ni watoto wale wafuatiliwe kwa ukaribu zaidi, kwa sababu hiyo hali bila kudhibiti hata serikali hata sisi wenyewe wazazi itatuletea shida kwa jinsi tunavyokwenda kwa watoto wa sasa hivi. Watoto wa sasa hivi ni watoto ambaye ni kizazi ambacho kisichosikia. Kwa hiyo tusaidiane katika hilo, wale watoto wafuatiliwe, kwa sababu mitihani yote inajulikana, mitihani yote shule walizotoka wametoka shule mbalimbali. Yaani mimi hayo ndo maono yangu. Kwa kweli tufanye ushirikiano pamoja na wazazi na familia pia zifuatiliwe kwa mzunguko huo. Sasa kumbe bila serikali kukaribia hilo tutafanyaje jamani? Hatuna jinsi, hatuna namna. Kwa kweli tunasikitika. Yaani kwanza ni aibu kwetu sisi wazazi. Mimi najisikia aibu sana kwa kweli. Sina cha kuongezea, lakini kwa kweli hali imeniuma. Asanteni sana.
Na wanahisi ni wazazi, baadhi ya wazazi ni wazembe mpaka kufikia hatua watoto wanaandika matusi kwenye mitihani.
Ni utundu wa mtoto anaanza nao toka huko. Mimi nafikiri hata watoto wakifuatiliwa hata kwenye familia zao hawako vizuri. Watoto hawako vizuri hata kwenye familia. Wakifuatiliwa hawako vizuri, kwa sababu kuna utundu na utundu uliokisiri ambao umemshinda mzazi. Mtoto siwezi kumsomesha miaka 4 atoke pale eti aende akaandike kitu cha ajabu ajabu, haiwezekani. Ina maana mtoto yule tayari ameshamshinda mzazi, kwa sababu kuna mtoto mtundu lakini shule anaipenda. Hilo naomba lijulikane kwamba mtoto huyo ni mtundu, haiwezekani.
Mimi kwa majina naitwa Leila Ali, nipo Tabata. Mimi kwa maoni yangu kama mzazi, maana mimi mwenyewe na mtoto anasoma. Yaani wazazi niseme tumekuwa busy. Hatupo karibu na watoto wetu. Tumekuwa busy kutafuta maisha, alafu tunaacha watoto wetu wanaharibika. Kwa sababu mimi nikiwa busy naamka asubuhi kurudi ni usiku. Sijui mtoto wangu kaandika nini, sina muda hata kukagua daftari zake. Kwa hiyo siwezi nikajua mtoto kaandika nini, mimi najua tu mtoto wangu kaenda shule. Lakini kumbe kuna mambo yanayotokea ambayo mimi siyajui kama mzazi.
Unaona, na vikao kama vikao vya wazazi tukiwa tunaitwa mashuleni, tujaribu kufuatilia na kuweza kuangalia kwenye daftari watoto wanaandika nini au walimu kuna changamoto gani wanazopitia sisi kama wazazi. Kwa hiyo tuwe makini, na mtoto anaweza akaandika matusi kutokana na mzazi, yani ni kama vile ni mzazi anachangia, kwa sababu mzazi unapokuwa busy haupo karibu na mtoto wako, umwangalie, umfuatilie mtoto, lazima utakuja ukuta mtoto anaandika matusi, unaona. Kwa hiyo sisi kama wazazi natakiwa tukae tuchukue watoto wetu, kama niliwaitwa wazazi walio wao watoto walioandika matusi, wakishaitwa kwenye kikao waweze kujua ni watoto wangapi, kwa sababu wataweza kuharibu hadi watoto wetu wengine. Sababu kama amekuwa na ujasiri wa kuandika matusi, hata mtoto wangu anaweza akamfundisha. Kwa hiyo watoto wanatakiwa waitwe na wazazi wao, wakae kwa pamoja, waweze ni kitu gani kilichosababisha mpaka watoto wanaandika matusi. Mimi sina mengi, ndo hayo.
Mnaonekana nyie mnadili sana na shughuli kuliko watoto.
Hapana, inatokea kwa wengine, lakini yani ni tabaka na tabaka. Shughuli zipo, lakini kuna tabaka na tabaka. Siwezi nikajali shughuli kuliko mtoto wangu niliyomzaa. Kwa hiyo natakiwa nimwangalie mtoto, siwezi nikasaminisha shughuli kuliko mtoto wangu niliyomzaa. Sababu anaposoma mtoto wangu ndo atakaponinua, ila atakapoandika matusi mimi nitamwambia mwanangu, kuna kitu gani ulichosomea miaka yote hiyo minne uliosoma shuleni mpaka la 4? Alafu nijali shughuli kuliko mtoto, sio kweli. Unaona? Kwa hiyo natakiwa waitwe wale watoto waliosababisha hicho kitu ili wasije wakaambukiza na watoto wengine. Sina mengi, ndo hayo.
Jina langu naitwa Joyce, natokea Mpwapwa, Dodoma. Maoni yangu, naona hawa watoto wao wanazingatiwa na walimu, wanazingatiwa na wazazi wao, wawe na hekima shuleni hadi majumbani. Kwa nini watoto wanaandika matusi kwenye mitihani? Mtoto anavyorudi natakiwa tu tunazingatia madaftari, kuwa na serikali naye tusaidie watoto kupigwa viboko, kufanyaje ili watoto wawe na adabu na nidhamu. Maana tunahangaika kama hivi, mama ntilie mtoto unamsomesha ili elimu yake itamsaidia baadaye. Sasa tena anakuwa anaandika matusi. Tunakuwa tunafanya nini? Wanatusaidiaje baadaye? Mimi nguvu itakuwa sina ya kupika tena, kunyanyua sufuria kupika mama ntilie. Yeye hajasoma. Inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo serikali tusaidie watoto na wasi wazazi na sisi tuwazingatie. Mtoto anaporudi shule, lete mtihani wako, lete madaftari yako niangalie. Unaangalia, unauliza na mwalimu huyu anafanyaje, huyu anaendeleaje. Hivyo tuzingatie wote, tuwasaidie watoto.
Mnaonekana wamama wengi mnajali sana shughuli zenu kuliko watoto wanaporudi majumbani.
Hatujali sasa, tunakukuruka sana masufuria, ukirudi saa hizi unakuta wamelala, sijui kaandika, sijui hajaenda shule, sijui. Asubuhi unapomkurumusha na wewe unapoondoka kwenye masufuria, haya vaa vaa ondoka, akiondoka kumbe akaenda kukaa kwenye madaraja. Shule hajaenda. Na mimi huku masufuria mteja anawahi mteja sasa ananiacha anaenda kwa wenzangu. Umeona sasa? Hatimaye Tanzania yetu ndio maana inabaki masikini.
Nini hasa unazungumzia kuhusiana na baadhi ya wazazi ambao wanajisahau kutunza watoto wao kuhusiana na shule?
Yaani nawapa changamoto wenzangu, nawaambia tujitahidi kuwa watoto, tafutie mazingira mazuri watoto ili unaporudi hata usiku hata asubuhi, jaribu kumwambia mwanangu, hivi uona navyo tunaacha usingizi saa hizi, naenda kwenye masufuria mimi. Jitahidi kusoma, leta madaftari yako hata mara chacha chacha mara moja tu uangalie kaandika nini. Na wasitazia wenzangu nao ili wakazane, watoto wapate elimu. Wazazi wenzangu na wamewaambia wajitahidi. Hata siku moja ile unaopumzika, sio unapumzika unaenda kwenye starehe au kwenye ngoma. Unapopumzika mwanangu, hebu lete madaftari yale juzi kuanzia juzi lini hivyo.
Vipi kuhusiana na walimu?
Walimu nao wajitahidi, sio kukaa kuchati kufanyaje. Walimu wengi sasa hivi unapompeleka mtoto anakuambia huyu mtoto tunakupa mnunulie sijui au kuna vinani, kuna vitabu sijui umfundishe wewe nyumbani. Umeona sasa? Kulikuwa na mtoto nimpeleka mimi wa chekechea mjukuu wangu, wanasema mtoto mfundishe wewe mwenyewe nyumbani huko. Na kati mtoto anatakiwa afundishwe pale. Umeona? Walimu nao wajitahidi jamani, watusaidie. Sio unapomwachia yeye ajikazane mtoto wake tu, hata mtoto wa mwenzake naye mwa kwake. Walimu nao wajitahidi. Sio wanatuachia sisi tu.
Mtoto anapokuwa ana kichwa ngumu, anamuita mzazi wake, anampigia, kuna simu, kuna nini, kuna vikao vya wazazi. Bwana yeye huyu mtoto kuna 1 2 3, huyu mtoto kuna hivi. Sasa anapokuwa yeye anamuacha atajua mwenyewe bwana. Inakuwa sio vizuri. Walimu kama mwanamke mwenzangu, atakuwa mume wangu, mume wa mwenzangu wangu, mwalimu mkuu. Watoto watuzingatie mwenyewe, nawe wanakuwa wepesi. Bwana mtoto wako mwenyewe kichwa kipo hivi kipo hivi. Mwalimu hata mwenyewe anajitahidi napiga. Sasa na wewe kazana kumkemea. Sio anamwacha tu mtoto akiwa jeuri, oh huyu jana nijeulia, hapana. Na yeye aoneshe yeye nawe pamoja na mimi, na mimi niwe pamoja na yeye mwalimu. Mimi hayo ndo yangu maoni hayo.
Unaambiwa usiache elimu iende zake. Hayo ni maoni kwa wazazi na walezi ambao wanawatunza watoto majumbani mwao, lakini pia wameomba walimu waangalie kiundani zaidi nini shida hasa mpaka mtoto inafikia hatua anaandika matusi kwenye mitihani yao. Jina langu naitwa Nice Godfrey, nyuma ya kamera niko na Harrison. Endelea kutazama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.